Nadhani unaona kile ambacho kinaendelea sasa hivi.
Ndio.
Haji Sunday Manara yuko na bibie mpya.
Ndio.
Alikuwa mke wa Dulla Makabila, anaitwa Zaylissa. Sasa hivi Dulla anaonekana na mawazo, stress kweli kweli. Kwanza vipi unaonaje hii baada ya Manara kuchukua bidada mke ambaye alikuwa Dulla Makabila, Zaylissa?
Mimi kila nikikaa nikiskoti katika kichwa changu nahisi Manara kapotea. Yaani nahisi Manara kapotea kwa kitu kimoja. Manara mzee wetu. Manara hamna mtu asiyemheshimu katika tasnia hii ya Tanzania. Manara nchi inamwangalia yeye akisema kitu na watu wengi wanakifata, kwa sababu tumekupa cheo hicho au tumekupa wadhifa huo au tumekuheshimu kutokana wewe ni mtu mzima na mwenye busara na mwenye akili zako timamu. Lakini kwa vitendo ambavyo unavyovifanya katika jamii, nafikiri hakuna mtu ambaye anaweza kaa akafata vitendo vyake, bali busara itabaki imestopishwa na vitendo anavyoviendelea watu wanaanza kuvitoa akili.
Kivipi Vadenge?
Nasema hivi mimi kwa umri wangu jinsi ulivyo, sio Manara wa kuja kuchukua mke wangu mimi. Sijui unanielewa hapo? Na mimi kwa umri wangu jinsi ulivyo, sio Manara kuchukua mke wake. Sawa? Manara kapotea kutokana ye mwenyewe ajijui wapi anapotaka kwenda, bali anabaki ana hahaha kama jibu ambalo dume limekosa mke au jibu dume linafuata mke ndani ya Kigamboni kule darajani ikiwa na kambagala. Kaacha mtoto mzuri mwenye hekima zake, kaacha mtoto mzuri mwenye future kutafuta hela, kaacha mtoto mzuri mwenye kujua malavidavi, kaacha mtoto mzuri mwenye kujua kutafuta hela.
Mtoto yupi huyo?
Rushaynah mbaya kaacha,
Yule kaacha kaachwa. Rushaynah si alimwacha Manara?
sawa, kamuacha. Alichomwachia ni nini? Kwa sababu future ya akili ya malavidavi hana Manara.
Manara hajui mara vidawe.
Kwanza kingine cha ndugu watazamaji wa Battle TV na Uturuki Media, kwamba mimi ni mshabiki wa Simba kindakindaki, mkae mkijua kwanza hilo namba moja. Namba mbili, yule kahacha, kwa sababu huwezi kushindikizwa kuacha wala huwezi kusindikizwa kuachwa.
Wewe ushabiki wako wa Simba ndio umefanya umuongelee Manara hivi?
Hivi namuongelea na hichi kilichoongelewa ni kipo. Mtu mwenye busara zako utatembeaje na mwanamke wa mtoto mdogo kama Dulla Makabila? Wewe unaweza kushare na mtoto hivi? Wewe mwenyewe ndugu mwandishi, tukiacha yote, Manara kushare na mke wa Makabila au kushare na Makabila? Wewe mwenyewe ndugu mwandishi, na taaluma yako yote na wadhifa wako uliokuwa nao, umri wa Manara jinsi alivyo ni wa kushare na mtoto mdogo wa Dulla Makabila?
Sasa Makabila si ameachana?
Bado hujanipa jibu. Manara jinsi alivyo, wadhifa wake na umri wake, na Watanzania jinsi tunavyomtizama Manara na jinsi tunavyomheshimu, leo hii wakushia na Dulla Makabila? Tusifanyane vitu kama sisi mabogazi bwana, msitufanye sisi mabogazi. Hekima iendelee kuwa na hekima iendelee kuwepo katika mstari. Hekima inatakiwa iheshimiwe bwana. Mnatufanya sisi kama maringundwangu. Nimeongea Kiswahili, subiri, nimeongea kikwetu.
Unataka kusema kwamba
Lingundwangu ni mtu ambaye asiyejielewa na heshima. Ndio hawa akina Manando wanavyotufanya sisi. Nataka kuzungumza hivi, mtu mzima unapoheshimiwa basi heshima yako ishikilie.
sasa unataka kusema kosa la Haji ni lipi hapo, kuoa?
Kosa la Haji hawezi kushia na mke wa Dulla Makabila, mtoto mdogo mno.
Sasa si wameachana?
Yaani tunachogombana mimi na wewe ujue.
Mke yaani unataka kusema yule mwanamke ni mdogo.
Yaani tunachogombana mimi na wewe hata ujue ndugu mwandishi. Umeona? Manara kwa wadhifa wake na heshima zake hawezi kuoa mke wa Dulla Makabila. Ina maana Dulla Makabila kwa umri aliyekuwa nao yeye ni sawa na mtoto wake. Manara anaweza kumuita Dulla Makabila mwanangu, na Dulla akaita ndiyo baba. Je, Manara anaweza kutembea na mkwewe? Yaani mtoto aliyemtoa mwenyewe katika mishipa yake akaja akatembea naye? Kwa sababu yule Dulla Makabila ni mtoto mdogo, au yule mwanamke wa Dulla Makabila ni mtoto mdogo. Leo hii anaweza kutembea naye yeye?
Kwa hiyo tunafanya vitu ambavyo vingine vitutoe katika msimamo wa kimaisha, vitutoe katika mlolongo wa kuheshimika. Leo hii ukitukanwa utasema umetukanwa, na wakati wewe mwenyewe unajitukanisha. Mtu mzima kama yule anatakiwa ashike heshima yake kama ilivyo. Tanzania mzima watu wote wanamheshimu Manara. Hakuna mtu asemheshimu. Hadi serikali yetu hii ya Mama Samia, tena ngoja nipige sauti, hii inamheshimu Manara. Hadi bunge la Tanzania linamheshimu Manara. Leo hii anakuja anatembea na watoto wadogo, anakuja kushare na watoto wadogo, Dulla Makabila anashare naye. Hivi kweli nani atakayeweza kuvumilia upumbavu huo au na ujinga huo? Sisi tufuate nini wa Tanzania kutoka kwa Manara? Yaani nazungumza kutoka kwa moyo, imeniuma. Yaani uwadhifa wako wote uliokuwa nao leo hii unakuja unatembea na watoto wadogo kama hivyo. Kwa hiyo unakuta kabisa mke wa Dulla Makabila ni mdogo sana kwa Manara. Huwezi kuvulia utupu wako mtoto mdogo kama yule. Kwa kweli imetutouch sana sisi wa Tanzania. Sisi imetutouch vibaya mno. Temeke mzima, yani Temeke mzima. Hakuna mtu aliyefurahia hiyo swala. Temeke yote unavyoona.
Wewe ukikutana na Manara leo hii uso kwa uso utamwambia nini?
Nitamwambia hivi, busara yako ishike mkononi, ifiche. Busara haiwezi kutupwa tupwa kama bigiji ukishatafuna unaitupa. Busara watu wameitengeneza bwana. Busara watu wanatoa gharama. Busara watu tunaenda kwa waganga kwenda kutambika ili tuheshimike. Leo hii unaheshimika kirahisi rahisi tu, unakuja unatoa busara zako. Wewe utakuwa una akili kweli? Kwa unakuta kabisa hapo Haji Manara ulichokifanya ni tusikuheshimu Tanzania, na hatutaweza kukuheshimu kabisa. Hii sio busara hii. Hii sio busara. Huku ni kujifedhehesha. Mtu mzima unamvulia vipi mtoto mdogo nguo, utupu wako uone kweli? Kwa unakuta kabisa sisi tutaishi na wewe hivyo unavyotaka basi. Tuishi na wewe hivyo unavyotaka, wewe mtembea mtoto na watoto wadogo. Na ndio maana watu wamekutoa katika section moja kukupeleka katika section nyingine kwa sababu hujitambui. Una future. Wewe ndugu mwandishi, wewe unaweza kumvulia mdogo wako nguo? Haiwezekani. Kwa Haji Manara alichokifanya 0.0 nukta. Hamna mtu aliyefurahia kwa kweli.
Bwana Dulla Makabila anakuambia sasa hivi ana mawazo, ana stress baada ya bimama wake, bibebi wake kuolewa. Jana kama kachanganyikiwa akapagawa.
Kwa sababu yule mtu alikuwa anamheshimu. Hakuna mtu asiyejua kama nani Haji Manara anaheshimiwa na Dulla Makabila. Hakuna asiyejua. Lakini unakuta kabisa huyu kafanya kitu ambacho sicho cha kuheshimika. Mtoto wa watu lazima hawe na stress. Kiingereza ameongea, lazima hawe na stress. Stress kwa binadamu lazima, yani naongea kwa uchungu. Stress kwa binadamu lazima awe nazo. Hivi ushakuibiwa mke ndugu mwandishi? Ushakuibiwa mke? Kwa unakuta kabisa huyu lazima awe na stress. Na Tanzania tunatakiwa tumwangalie Dulla Makabila sija kanywa sumu. Ilipofikia pagumu kakunda.
Kiwa
Asija kanywa sumu, rasta zinaanza kudondoka.
rasta zinaanza kudondoka.
Yote kutokana na stress. Haji Manara umemfanya mtoto wa watu vibaya. Umempa stress ya kimaisha, umempa stress ya kidunia. Yaani akitembea Dulla Makabila kama yuko uchi sasa hivi. Yaani umezingua vibaya mno. Umezingua. Kwa hiyo mzee hutakiwi kuwa na busara kama hizo. Busara watu wamekupa kutokana na mazingira na watu busara wanatafuta kwa shida. Leo hii busara unaipoteza kiuzembe uzembe tu. Ili mradi tu. Kwa kweli imeniuma vibaya mno.
Sawa.
Usio kachukua bro, sawa? Utafungwa bure, hizi media zinalipiwa kodi. Busara watu hawatafuti kama pipi. Unaenda dukani tu unanunua unatia mdomoni. Busara watu wanahangaikia. Busara kuna watu washakuwa mashangingi. Lakini yote kutokana watu wanatafuta ugali, watu wanatafuta future, watu wanatafuta busara, kujulikana. Wewe ushatambulika international zaidi. Ukizungumzia Haji Manara unazungumzia Tanzania yetu. Ukizungumzia Haji Manara unazungumzia hekima na busara. Lakini busara unakuja unaitoa kwa kutembea na watoto wadogo, kushare na watoto wadogo. Wewe Dulla Makabila mwanao.
Hebu neno lako la mwisho moja la kumshauri sasa afanyaje sasa? Kwa sababu kwamba kutokea lishatokea. Unamshauri afanyaje sasa Haji?
Haji kama Haji. Labda nikuambie kitu kimoja.
Amwache?
Mimi ninachomwambia ni hivi.
Huyu Yesu katembea na wanafunzi na hajafungwa. Haji take care. Mtoto katembea na wanafunzi hajafungwa.
Katembea
Wewe tembea sasa na wanafunzi uone cha moto. Yesu katembea na wanafunzi hajafungwa. Ila wewe tembea na wanafunzi hizo hizo uone cha moto. Hii serikali ya Mama Samia bwana.
Kutoka njia panda.
Njia panda ndio hiyo hiyo. Nakwambia Yesu katembea na wanafunzi na hajafungwa. Wewe Haji Manara tembea tu na watoto wadogo lakini cha moto utakiona.